Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahidi alqahhar mukawwili llaili ala nnahar tadhkiratan liuli lqulubi wal absar. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidi alawwalin wa sayyidi alakhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameniumba mimi na wewe, lakini pia akatujalia kuwa na afya nzuri. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo inahusiana na tabia nzuri. Maisha ya mwanadamu yoyote yanapoishi katika ulimwengu wa dunia, kuna vitu ambavyo anatakiwa apambike navyo. Miongoni mwa pambo kubwa sana la mwanadamu ni kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ndiyo ambazo zinaweza kukusababishia kukuletea faida katika maisha yako, lakini pia tabia nzuri zinaweza kukuongoza katika mfumo uliokuwa sahihi sana katika maisha ambayo unaishi. Tabia nzuri lakini pia zinaweza kukupelekea kupata mambo mazuri, kwa sababu maisha ya kibinadamu yoyote ambaye anaishi katika ulimwengu huu, ili aishi kwa salama na amani, basi yatakikana awe na tabia nzuri. Na hili ni miongoni mwa sifa ambazo aliweza kuzipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ambapo anaishi katika ulimwengu wa dunia. Alipokuwa anaishi katika mji wa Makka, Mtume alisifika kwa tabia nzuri, lakini pia hata alipoelekea katika mji wa Madina, Mtume alipendeza sana kwa sifa, lakini pia alipendeza sana kwa tabia nzuri. Ukiwa kama mpenzi wa Mtume, ukiwa kama mfuasi wa Mtume, hebu simama katika tabia nzuri. Tabia nzuri zitakufungulia mambo mengi sana. Ukiwa kama kijana, ukiwa kama mzee, ukiwa kama binti, ukiwa kama mke, ukiwa kama mume, ukiwa kama kiongozi, simama katika tabia nzuri. Tabia nzuri zitakuongoza katika maisha yako, lakini pia zitaweza kukufungulia milango mingi ya kheri. Na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'an Al-Karim, katika Suratul Qalam aya ya 4, Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Allah Tabaraka wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka, hakika wewe Muhammad, la ala khuluqin adhim, uko juu ya tabia nzuri. Kwa maana kama tabia nzuri ziko hapa, basi mtume yuko juu yake ya hizo tabia nzuri. Hili ni kwa nini mpaka Allah Tabaraka wa Taala anaweza kumsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Anaweza kumsifia kwa sababu ilionekana muonekano wa tabia zake kipindi ambapo anaishi na watu, kipindi alipokuwa mtoto, lakini mpaka kipindi ambapo alipokuwa kijana. Ewe kijana wa leo hii, kusifika na tabia nzuri ndiyo msingi wa maisha yako. Kusifika na tabia mbaya ni uharibifu wa maisha yako, kwa sababu tabia nzuri zinaweza kukusababishia kuweza kupata mambo mazuri katika ulimwengu wa dunia, lakini hata katika ulimwengu wa akhera. Na ni zipi hizo tabia nzuri? Tabia nzuri, miongoni mwa tabia nzuri sana, kwanza ni uaminifu, ni kuwa muaminifu. Hili jambo kwa vijana wengi wa kileo hii, lakini pia katika watu wengi wa maisha tuliyokuwa nayo, jambo la kuaminiana ni kitu ambacho kimepotea sana. Uaminifu umepotea hata katika ndoa, uaminifu umepotea hata kwa wazazi na mtoto, lakini pia uaminifu umepotea hata kwa viongozi, lakini pia uaminifu umepotea hata katika jamii ambayo leo hii tunaishi. Kitu ambacho kinaweza kumsababishia mtu kuweza kufanikiwa katika maisha, miongoni mwa kitu hicho ni kuwa muaminifu. Amana ni miongoni katika mwa tabia nzuri. Lakini pia miongoni mwa jambo lingine ni ukweli. Ukweli leo hii umepotea sana katika maisha tunayoishi haya. Ukweli, ndugu zanguni, ni jambo la msingi sana katika tabia nzuri. Kuwa mkweli, usiwe muongo. Ukiwa muongo, jua kabisa unatengeneza jambo baya, kwa sababu uongo ni katika tabia mbaya, lakini ukweli ni katika tabia nzuri. Kuwa mkweli, funguka katika maisha yako, mweleze mtu ukweli, basi huyo mtu inawezekana akakusaidia katika kukufanikishia katika maisha yako.
Ukisema uongo, jua kabisa huo uongo utakuwa unazaa kitu ambacho mwisho wa siku kitakuletea athari kubwa, lakini ukweli unakutengenezea kitu ambacho kina manufaa makubwa sana katika ulimwengu wako. Lakini jambo la tatu miongoni mwa tabia nzuri ni kuwa mnyenyekevu. Kupenda sana kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni jambo la msingi sana, kwa sababu unyenyekevu unahitajika sana katika maisha ambayo tuliyokuwa nayo. Ukiwa kama kijana, ukiwa kama mzazi, kuwa mnyenyekevu mbele ya wazazi wako. Lakini hewe kijana, kuwa mnyenyekevu juu ya watu ambao waliokuzidi umri, kwa sababu unyenyekevu utakutengenezea kuwa ni kijana ambaye utaheshimika na ni kijana ambaye utakuwa unathaminika sana. Lakini miongoni mwa tabia nzuri nyingine ni kuwa mpole. Kuwa mpole, kijana, tengeneza upole. Upole wako utakutengenezea heshima kubwa sana juu yako. Na kuna watu wengi sana walipata thamani, walipata heshima kubwa sana kupitia vitu hivi vitano, kupitia tabia hizi tano. Na mtu wa kwanza ambaye alipata thamani katika ulimwengu huu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Allah tabaraka wa taala akamwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, kwa maana wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri. Mtume amesifika katika karne yake, lakini mpaka leo Mtume anasifika na Mtume atasifika mpaka siku ambayo tutakutana naye insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, kwa maana tujipambe na tabia nzuri. Tukirudi katika historia ya tarehe ya Uislamu, ukisoma vizuri, kwa maana Mtume alipokuwa katika mji wa Maka, kipindi ambapo aliishi takriban miaka 13 ambayo alikuwa akifanya kazi yake ya kuwalingania watu, alisifika sana kwa tabia nzuri, alipendeza sana kwa tabia nzuri, kwa sababu alikuwa ni kijana wa pale. Ule ujana wake aliishi katika mfumo wa kuwa na tabia nzuri, mpaka watu wote wa eneo lile waliweza kumwambia wewe ni as-sadiqul amin. Lakini achilia mbali, yeye huyo Mtume Muhammad aliweza kupata mke kupitia tabia zake hizo hizo nzuri. Leo hii inawezekana kwa tabia zako mbaya zinakusababishia kuyakosa mambo mengi mazuri. Hakuna mtu ambaye leo hii atakuthamini ikiwa kwamba wewe ni mdokozi. Udokozi wako utakusababishia athari kubwa sana, kwa sababu unakosa uaminifu. Lakini pia uongo wako unakutengenezea athari kubwa, unakutengenezea madhara makubwa sana, kwa sababu watu hawatokuamini. Watu watakuwa wanatambua kabisa kwamba wewe ni mrongo. Urongo ni sifa mbaya miongoni mwa sifa mbaya, kwa sababu inapelekea kuwa mtu na tabia mbaya. Lakini kutokuwa mpole, kijana leo anakosa upole kabisa. Kuna kijana kuwa yeye ni machachari wakati wote, yeye wakati wote anawaza kwa maana ima kufanya vurugu, ima kuwakera watu. Hili ni tatizo baya sana, unajenga athari katika akili za watu, lakini pia unajenga athari katika jamii ambayo inayokuzunguka. Itafikia wakati watu watakugundua kabisa kwamba wewe huna upole, kwa maana ule itakusababishia imma kukosa kazi au imma kukosa vitu ambavyo watu walitaka imma kukukabidhi au imma watu walitaka kukupa kitu ambacho unastahiki kwa nafasi yako. Lakini pia unyenyekevu ni jambo la msingi sana katika mambo ya msingi. Nyenyekea kama kijana, wanyenyekea wale ambao ni wakubwa zako, ima wamekuzidi katika umri au ima wamekuzidi katika madaraka au ima wamekuzidi katika jambo fulani miongoni mwa mambo ambao wao wamekabidhiwa. Basi kuwa mnyenyekevu kama kijana, kwani na wewe itafika wakati watu na wewe watakunyenyekea, kwa sababu hii dunia kawaida yake inazunguka. Kila mmoja itafikia wakati wake, atasimama katika nafasi yake, na ile nafasi yake ndiyo itampa heshima yake na itamuonyesha thamani yake. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, nikisoma hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi iliyokuwa sahihi katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim, imepokewa na Abu Huraira. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna min khiyarikum, hakika katika mtu ambaye ana khiari juu yenu, ahsanukum akhlaqan, kwa maana mtu mwenye khiari kubwa sana juu yenu, mtu ambaye ana thamani kubwa, mtu ambaye ana nafasi kubwa sana kwenu nyie, ni mtu ambaye ana tabia nzuri. Akiwa na tabia nzuri, basi huyo ndiyo mwenye thamani kubwa juu yenu, kwa sababu huyo Ni mtu ambaye atakuwa na heshima kubwa, lakini atakuwa na thamani kubwa sana mbele za watu, lakini pia mbele ya jamii, lakini pia hata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujitazame sisi wenyewe. Jitazame wewe kijana, jitazame wewe mume, jitazame wewe mke, jitazame wewe mzazi. Vipi tabia zako? Tabia zako ni nzuri? Lakini ewe kiongozi ambaye unawaongoza watu, jiulize mwenyewe, tabia zako wewe ni nzuri kwa sababu unawaongoza watu. Isije ikawa katika kuwaongoza watu unaongoza ikiwa una kiburi. Kiburi ni sifa mbaya sana, lakini kiburi ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakiwe kuwa na kiburi kama kiongozi, lakini utakiwe kuwa na kiburi kama mke au mume, lakini utakiwe kuwa na kiburi wewe kama mwanadamu, kwa sababu kiburi ni katika sifa mbaya. Lakini pia usiwe na sifa ambayo ya ria, ya kujiona wewe ndio wewe, wengine hawana thamani. Na alisema mtu mmoja katika maneno alipokuwa anasema, kwa maana ria kazi yake inavunja matendo yote. Arria, ria muhbitu lil amal, kwa maana inaharibu matendo. Ukiwa na ria, ndugu yangu wewe kiongozi, ukiwa na ria ewe mume au wewe mke, jua kabisa hiyo ria ni katika tabia mbaya na itakusababishia kushusha thamani yako, kushusha heshima yako. Kuwa na tabia nzuri, tabia yako nzuri itakutengenezea kuwa na heshima kubwa sana, lakini itakutengenezea kuwa na thamani kubwa. Hewe ambaye leo hii unamdharau mkeo, hewe ambaye leo hii unamdharau mumeo, huko kumdharau mumeo au kumdharau mkeo ni katika sifa mbaya sana, sifa ambazo zinapelekea mtu kuwa na tabia mbaya. Na tabia mbaya, Mungu hatutaki tuwe na tabia hizo, lakini pia hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hatutaki tuwe na tabia hizo, lakini pia hata wanawachuoni, lakini pia hata viongozi wetu hawatutaki tuwe na tabia mbaya, kwa sababu tabia mbaya zinatupeleka katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukiwa kama watu wenye akili, tukiwa kama watu wenye fikra nzuri, basi tukae katika miongozo iliyokuwa sahihi. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi nyingine, kwa maana kuna watu siku ya Kiyama mizani yao itakuwa mikubwa sana. Athqal mizan, mizani yao itakuwa mikubwa. Nani? Wakamuuliza watu ambao wataingia peponi, akasema Mtume, husnul khulq, kwa maana mtu mwenye tabia nzuri. Mwenye tabia nzuri, ile mizani yake itakuwa imekuwa mizuri siku ya Kiyama, kwa sababu hizi tabia zitaenda kusaidia katika mizani yake. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kuwa na tabia nzuri. Tujipambe na tabia nzuri ili tuweze kufanikiwa katika maisha ya ulimwengu wa dunia. Duniani ukiishi na tabia nzuri hutolala njaa. Duniani ukiishi na tabia nzuri hutodharaulika, kwani utaheshimika na utathaminika. Lakini ukiwa na tabia mbaya utakosa heshima, lakini pia utadharaulika. Hata mtoto mdogo akikuona hatakuwa akuheshimu kutokana na tabia zako mbaya. Ukiwa na sifa ya wizi, kijana tu atasema yule mwizi, yani hata mtoto mdogo atakujua kwamba wewe mwizi. Badilika ndugu yangu, kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri zitakujengea mazingira mazuri, lakini pia zitakupandisha daraja, zitakupandisha kuwa miongoni mwa watu ambao watakaokuwa na heshima, lakini pia kuwa miongoni mwa watu ambao waliokuwa watukufu. Watu wote watukufu walisifika na tabia nzuri. Ukiwasoma watu watukufu duniani walikuwa na tabia nzuri, ndiyo maana utukufu wao ukabakia na utabaki mpaka siku ambayo Mwenyezi Mungu atatujalia kukutana nao. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi ya kupenda kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi, lakini pia Mwenyezi Mungu atufungue katika kuzijua dini. Tukijua dini tutakaa katika njia iliyokuwa sahihi. Mwenyezi Mungu pia atujalie tuwe ni watu wenye kupenda kupambania mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani kupambania mambo ya Mwenyezi Mungu ndiyo kutaweza kutusababishia kuweza kufanikiwa katika ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhera. Lakini kubwa, tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Mema ni tabia nzuri, mabaya ni kuacha tabia mbaya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atupe salama na amani. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.